Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mkulima, kipindi ambacho huangazia maswala ya kilimo lakini pia maswala ya ufugaji. Mtazamaji, hii leo tupo katika eneo la Huruma Flats ambapo tunakutana na mkulima ambaye amejikita katika ufugaji wa nguruwe wa kisasa. Tutaungana na yeye atuelezee namna anavyomfuga huyu nguruwe, changamoto ni zipi, tija ni nini na vile vile masoko yako wapi. Tazama.
Ufugaji nguruwe unazidi kuwa na umaarufu nchini Kenya haswa kutokana na uhitaji mwingi wa nyama ya nguruwe. Kutokana na ongezeko la watu haswa mjini, nyama badala haswa kwa sababu ya matatizo ya afya ama kwa kupenda, ufugaji huu unaendelea kukua kila siku. Tulikutana na Ken eneo hili la Mathare, naye anafurahia ufugaji wa nguruwe.
Ufugaji wa nguruwe, kwanza mimi napenda kula nyama ya nguruwe. Naipenda sana, hiyo ndio ilifanya kwanza nianze kuifuga. Na pia nguruwe ni mnyama msafi na kazi haina kazi mingi kama hawa wanyama wengine.
Kiasi cha fedha kinachohitajiwa ili uanze ufugaji wa nguruwe kinategemea na idadi ya nguruwe, aina ya nguruwe unayonuia kufuga, chakula utakachowapa na nyumba utakavyoijenga. Lakini uzuri wao, nguruwe ni mnyama msafi.
Nguruwe si kama hawa wanyama wengine. Tofauti yake inajua mahali pa kukula na pahali pa kujisaidia. Pali na wacha kinyesi chake haiwezi kulia hapo. Inakulanga kando. Inachanga kinyesi kando na inajua mahali pa. Na kusafisha nyumba ni rahisi sana, si kama hii. Maana ina kinyesi yake inachanga zote mahali pamoja. Sasa kufagia ni haraka, si kama wengine.
Ufugaji wa nguruwe, Ken anatuarifu alianza mwaka wa 2019.
Naanza na nguruwe moja dume na kike wawili. Tena nikipanuka panuka polepole mpaka pale nimefikia saa hii.
Kazi hii ni kazi mwanana na yenye mapato, haswa iwapo unauza nyama, mbegu na watoto pia.
Nawafuga kwanza, mi wameniajiri kazi. Mi najipanga mshahara na hawa nguruwe. Na vile nimezilea, nauza nyama na pia nauza watoto. Nauza pia watoto, nafanya breeding pia. So upande wa watoto pia napata pesa na pia nyama napeleka kwa maslota. Ikifika kiwango ile inafaa, napeleka kwa slota inachinjwa, napata pesa zangu. Soko ni mingi, saa ingine napelekanga Kitengela kuna kichinjio, kuna Kings Quality, ama Murang'a pia kuna kichinjio, kako Kabati, kuna huko mpeleka.
Kwa nyama yenye uzani, uzito na tamu, walishe nguruwe wako inavyostahili na chakula kinachowafaa.
Nguruwe wangu mwisha mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Kwa saizi mimi huwalisha na chakula ya hoteli, mabakio za hoteli nachukua. Saa zingine kwa manyumba hapa majirani wanawekeanga chakula zao nakuja nachukua, mama mboga nachukua. Maanake chakula duka ni bei ghali, saizi bado sijafikia hapo. Ndio chakula duka ni mzuri maanake zinakuwa haraka because it's balanced. Lakini iko ghali, bei yake iko ghali sana.
Nacho kilimo cha nguruwe hakina changamoto nyingi haswa ukiwapa chanjo inayostahili na kuwajengea nyumba inavyopaswa na kuwapa chakula na maji ya kunywa na kuchezea, kwani nguruwe hupenda kucheza na maji.
Chakula nguruwe ndio inanipatia changamoto mingi sana. Hiyo ndio changamoto kubwa kabisa. Bei, kama ningeweza kupata hiyo chakula ya duka inafanya zinakuwa haraka sana. Lakini hizi zingine hizi local zinachukua muda mrefu. Inachukua muda mrefu na kufanya hata kazi zaidi. Sasa changamoto kubwa sana ni chakula.
Nguruwe huchukua miezi 3, wiki 3 na siku 3 ili aweze kuwa mjamzito na kuzaa watoto. Nayo idadi ya watoto huwa kati ya watoto 10 hadi 14, na baada ya hapo itamchukua takriban miezi 5 hadi 6 na nusu ili akomae na awe tayari kuuzwa. Mbali na nguruwe, Ken anawafuga sungura pia.
Napenda sungura maana kwanza ni sungura hananga makelele, mtulivu na mnyama nampenda tu. Kwa sababu kwanza utotoni nilianza sungura mimi. Kwa kwanza kilimo changu kama mimi mdogo na sungura. Ni passion, naipenda tu. Na kuku pia vile tu nimesema kama nguruwe napenda kula kuku. Nafuga kama nyama na pia nauza.
Nayo ufugaji wa sungura ni wenye faida za haraka haswa ikizingatiwa vile hukua kwa haraka na kuzaana kwa wingi kama tu nguruwe.
Sungura ina mapato pia ina mapato mazuri.
Kama sasa hii kinyesi yake pia zingine kuna wakulima wa mboga huwa wauzia, wanakuja na wauzia kwa lita ni nauzanga 150. Na pia saa ingine nauzanga watoto pia nauzia, na pia kuna wale wanachukua ya nyama. Hii ina mapato.
Lakini basi, mbona Ken aliamua kuwa mfugaji badala ya mkulima ilhali ana kijisehemu cha ardhi awezacho kupanda mimea?
Mboga iko na changamoto. Maana yake nafasi, mboga kwanza inataka nafasi kubwa. Alafu tena soko yake, pesa, mapato yake si mazuri kama ya wanyama. Mapato ya, na tena kazi yake ina kazi mingi sana. Ndio na prefer wanyama kushinda mboga.
Hakikisha nguruwe wako wamepata chanjo ya madini ya chuma kabla ya kumaliza wiki baada ya kuzaliwa ili wasipatwe na upungufu wa damu mwilini na kuwa na kilo chache ama kukua polepole na kushikwa na magonjwa kwa uharaka. Pia dawa ya minyoo kila baada ya siku 30 wanapoendelea kukua ni muhimu.
Na hisi waingie sana kwa ukulima. Si ati unajua ni ile mentality ndio mbaya, watu wanaona kama lazima uonekane wewe msafi, ati umevaa suti na tena unakuwa unafanya kazi. Kilimo pia ni kazi tu kama ingine tu. Na kujituma tu itakulisha vizuri. Na pia inakulisha na unapata mapato yako.
Obadia Ndwiga, mbali na kuwa mkufunzi katika chuo kikuu cha JKUAT, yeye hujishughulisha pia na kuwafunza wakulima jinsi ya kufuga wanyama wao kwa njia bora na kutibu mifugo wanapokumbwa na ugonjwa.
Sana sana vile naweza sema, kilimo cha ukulima, wakulima wameipokea kwa njia ya mwafaka sana, kwa sababu huyu mnyama tunaita nguruwe akilishwa kwa ile njia inastahili, huyu mnyama tu baada ya miezi 6 huyu mnyama anakuanga ameshakuwa amepata zile kilo zinastahili na ameenda kwa soko. Na sana sana siku hizi watu wameshajua kwamba nyama ya nguruwe ni nyama iko na manufaa mingi na ni nyama nzuri ya kukula na ni nyama tamu. So sana sana hapa Central Kenya wakulima wamekumbatia hii ufugaji wa nguruwe sana. Na uzuri wa ufugaji wa nguruwe ni uhitaji hata shamba kubwa. Ukiwa tu hata na kashamba kidogo hata 40 by 80, utalisha hata nguruwe yako 100 200 hapo. Na ukilisha nguruwe yako hata 50 20, utapata pesa yako.
Watu wengi huhofia kumla mnyama huyu kwa dhana kwamba nguruwe ni mnyama mchafu, haswa wanapomtazama jinsi alivyo.
Shida inakuwa ni vile mnyama anavyowekwa kwa yale mazingira. Ukimweka kwa yale mazingira machafu, nguruwe atakuwa mchafu. Lakini nguruwe ukimweka kwa mazingira safi, nguruwe ni mnyama msafi. Na kuna zile products watu wananunua hata wanakula kwa hoteli. Watu zingine hata hawajui kama zinatokana na yule mnyama anaitwa nguruwe. Kuna product moja inaitwa kama sausage, kuna sausage nyingine inaitwa kama bacon na hata smokies. So hizo product zote zinatokana na ukulima wa nguruwe sana sana. Sana sana wale nguruwe tumelisha kati ya miezi 6, anakuwa na nyama nzuri sana. Hawa nyama tunawaitanga baconers ama porkers. So hiyo product inaitwa bacon inatokana na hawa wanyama. So nguruwe akiwekwa katika hali ya usafi atakuwa mnyama safi. Sana sana kama hapa tuko, hata huwezi sikia hata harufu, kwa sababu hawa wanyama wamewekwa kwa njia safi na wametunzwa kwa njia safi. Na ile kitu ya ingine ya maana ni ile chakula unawalisha. Utakuta watu wengine wanaenda kuokota ile mabaki ya takataka na huku kwa soko. Utalisha nguruwe, utakuwa unasikia watu wakisema nguruwe ziko na pesa. Lakini usipolisha nguruwe kwa ile njia inastahili na ile chakula kinafaa, sasa nguruwe wako hawatakomaa kwa njia mzuri. Lakini ukipatia ile chakula imefanyiwa formulation kwa njia mzuri, Ile chakula inajulikana ni ya kampuni mzuri. Nguruwe wako watakuwa kwa njia mzuri, na dakika ya mwisho utapata faida kwa hao wanyama.
Nguruwe ni kati ya wanyama rahisi sana kufugwa. Hauhitaji kutumia muda wako mwingi nao shambani, hivyo unaweza kuwafuga huku ukiendelea na shughuli zingine.
Uzuri wa nguruwe, unawapatia tu chakula mara mbili, unawapatia chakula asubuhi na chakula ingine unawalisha masaa ya jioni jioni. Na ile kitu ya maana sana, wakati unawekea chakula, una make sure kuna maji kila wakati. Maji ni ya mwafaka sana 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 kwa ukuaji wa nguruwe. So sana sana maji tuna recommend ikuwe hapo kila wakati 24/7. Na nguruwe wako wakishakula hivi, nguruwe wako wataweza kukua kwa njia mzuri. Na uzuri wa kazi ya nguruwe, utashinda hapa. Ukishawalisha asubuhi, unaenda shughuli zingine. So ni kazi ambayo ni kazi nzuri na haitakufunga sana.
Uwe wewe ni mfugaji, mnunuzi ama mlaji wa mnyama yeyote yule, hakikisha nyama unayonunua ni safi na imeidhinishwa na ofisa wa wanyama kwamba ni sahili kutumiwa na wanadamu, hivyo kuepuka kula mnyama iliyo na vidudu ama mgonjwa.
Sasa hapo tunaweza laumu serikali kwa sababu nguruwe inafaa ichinjiwe kwa kichinjio, na ikishachinjiwa kwa kichinjio, kuna yule daktari wa mifugo ambaye anafaa akuje apime hiyo nyama aone kama iko sawa. Nguruwe ikipatikana iko na wadudu fulani, kwa sababu wanakuanga, hiyo nguruwe inafanyiwa kitu inaitwa condemnation. Na kwa slaughterhouse kuna kuanga na shimo inaitangwa condemnation pit. So ile inapatikana iko na hao wadudu, daktari anafaa akondem hiyo nguruwe na iwekwe kwa ile shimo. Haya, ndio ujue nguruwe iko mzuri. Wakati daktari amepitisha nyama ya nguruwe iko mzuri, kuna mark tunawekanga inaitwa roller mark ama muhuri. So ukienda, wakati unaenda kununua nyama, enda kwa butchery, unajua ni butchery inafanya kazi safi. Na utaenda utaona muhuri kwa hiyo nyama inakaa rangi ya samawati hivi, inakuanga imechapwa pale kwa nyama. Na sana sana hata wakati nyama ya nguruwe inasafirishwa, kuna certificate daktari anafaa andikie wale unaonanga wanabeba ile nyama na visanduku zile za kubeba nyama. Kuna certificate inapatianwa na daktari inaitwa certificate of transport. So in case hata akienda kutana na polisi asimamishwe, atatoa hiyo certificate na itaonyesha ati hii nyama ni nyama nzuri na inastahili kukuliwa na binadamu.
Ili uweze kufaulu katika kilimo biashara, haswa katika ufugaji wa wanyama, ni muhimu kushirikiana na wataalam ambao wataweza kukupa mawaidha na jinsi ya kumtunza mfugo wako, kwani kila mnyama ana utaratibu wake.
Kama vile nguruwe tu akizaliwa hivi, baada ya siku 3 kuna ile dawa anafaa adungwe. Kuna dawa tunadunga inaitwa iron injection, kwa sababu maziwa ile ya mama inakuanga na upungufu kiasi. Kutoka hapo kuna kitu tunaita routine program, management practice ya wanyama. Baada ya miezi kama 2, kama ni wale nguruwe wa kiume hutaki kuwalisha, au tunakuja tunatoa ile ndio wale nguruwe waweze kukua kwa njia ya haraka na njia safi. Haya, kama ni minyoo, kunakuwa na ile utaratibu. Baada ya miezi 2 tunakuja tunapatia ile dawa ya minyoo, tunakuja tunadunga zile vitamin. Pia kuna ugonjwa inasumbuanga nguruwe, inakuanga kwa ngozi. Ugonjwa inaletangwa na wadudu wanaitwa mange. So utaona nguruwe sana sana wanajikwarusha sana sana kwa nyumba yako. So mashida mingi sana sana utaiona saa zile wanyama wako wamepatikana na hiyo mashinda. So na saa hiyo daktari atakuja atakusaidia na hiyo mashida yote tutakuwa tumetatua. Na ile kitu ingine ya maana ni chakula. Chakula siku hizi wakulima wanapitia kwa mashinda kwa sababu Ile chakula wakulima wanauziwa, wakati mwingine unakuta ile chakula haina umuhimu yoyote. Nguruwe wako wanakula na hawapati ile weight inastahili. So tunahimiza mkulima wakati anataka kununua chakula ya nguruwe aende kwa zile kampuni zinajulikana, na kampuni zile zinajulikana wanatengeneza chakula mzuri, wakulima wengi wanazijua. Na ukishafanya hivyo, baada ya miezi 6 nguruwe zako utaenda kwa soko na utakuwa umeshatengeneza pesa.
Dhana moja potovu ambayo watu wengi wamekuwa wakiishikilia ni kwamba nguruwe ni mlafi na kwamba anakula chakula kingi, lakini kulingana na mkulima jinsi alivyotueleza ni kwamba nguruwe hali chakula kingi ikilinganishwa na kuku ama ng'ombe. Umefikia ule wakati wa kupata vidokezo. Ni hayo tu mtazamaji tuliokuwa tumekuandalia juma hili kuhusu ufugaji wa mbuzi wa maziwa na nguruwe, kilimo mjini chenye faida, na kama ulivyoona sio vigumu kukifanya. Lakini iwapo mtazamaji una swali lolote au maoni au pia ungependa tuzuru shamba lako, usikose kutuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1. Nimekuwa wako Francis Ngalo.